Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kuhusiana na taifa la Tanzania. Hali ya wasiwasi imeweza kutanda baada ya maandamano ya Wanatanzania kuzuka na kutanda ghafla. Maandamano haya yaliweza kufanyika wapi na kwa nini maandamano haya yakaanza mapema kabla ya tarehe zile ambazo zimetangazwa na vijana wa Gen Z na Watanzania wazalendo? Hii inamaanisha nini? Tumeweza kushuhudia vile unavyoendelea kutazama hewani. Watanzania walikuwa wanaandamana huku wakibeba mabango ambayo yameandikwa Free Tundu Lissu, yaani mwachilie Tundu Lissu, kiongozi wa mrengo wa upinzani. Wengine wamebeba mabango ambayo yameandikwa Samia must go. Wengine wamebeba mabango ambayo yameandikwa End of Violence, Build Democracy. Wengine wakabeba mabango ambayo yameandikwa I oppose Samia for free. Maandamano haya yametanda siku ya leo, siku ya Jumapili. Kabla nikufahamishe tena zaidi, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tukiweka kanda utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Maandamano haya yalitanda wapi ambayo yanahusu Tanzania? Maandamano haya ni mapya ambayo yamefanyika siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2025. Watanzania wale ambao waishio katika taifa lile la Marekani waliweza kujumuika pamoja katika ofisi ya ubalozi wa Tanzania katika eneo la Washington DC. Wakaandamana siku ya leo ya Jumapili na kuoccupy ofisi ya ubalozi ya Tanzania Washington DC, huku wakiandamana kulalamikia uongozi uliopo mamlakani. Kwa nini walikuwa wanaandamana siku ya leo, siku ya Jumapili? Kulingana nao wanasema ya kwamba number 1, wanaomba kiongozi wa chama cha maendeleo na demokrasia katika taifa la Tanzania Tundu Lissu aweze kuachiliwa huru mara moja. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu amezuiliwa kizuizini kwa zaidi ya siku 260 kufikia sasa, na wanataka uongozi uliopo mamlakani ambao unaongozwa na Samia Suluhu Hassan uweze kuharakisha na kumwachilia huru Tundu Lissu. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu aliweza kuzuiliwa kwa madai ya uhaini, na katika sheria za Tanzania uhaini ni kifo, hamna dhamana ukipatikana na kosa. Tundu Lissu alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kusimama kidete na kusema ya kwamba no reforms, no elections. Wakati alisema hivyo, hamna mabadiliko, hamna uchaguzi, jambo hili liliweza kumtia kwa jela kufikia sasa. Namba 2, kulingana na waandamanaji hawa ambao waliweza kuandamana katika ubalozi wa Tanzania kule Washington DC, kwa sababu ni Watanzania waishio Marekani, wanapinga mauaji. Kwa nini wanapinga mauaji? Kufikia sasa kuna yale ambayo yanaendelea chini ya maji ambayo hayajulikani vile yanaendelea.
Wakati na baada ya uchaguzi uliofanyika katika taifa la Tanzania, kuna wengi ambao waliweza kuangamia, wengine wakaweza kuuliwa na wengine miili yao haipo kufikia sasa, haijulikani ilipo. Ndio maana wameandamana wakipinga mauaji na kudai miili iweze kuwasilishwa kwa wanafamilia ili waweze kuizika miili yao. Ni jambo ambalo limekuwa likichacha na kuwaka moto baada ya Umoja wa Mataifa nao na kuungana na mataifa mengine kutoka eneo la Magharibi kuzungumza na kutoa agizo kwamba miili yote iweze kuachiliwa kwa familia husika mara moja katika taifa la Tanzania. Tena wameandamana wakipinga serikali iliyopo mamlakani. Ndio maana walikuwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa Samia must go, I oppose Samia for free. Hayo ni mabango ambayo yalikuwa yamebebwa na Watanzania wale ambao walikuwa wanaandamana. Kwa hivyo wanapinga uongozi uliopo baada ya Tundu Lissu na Mpina wa ACT Wazalendo kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Kwa hivyo wanapinga uchaguzi ule ambao uliweza kufanyika tarehe 29 Novemba mwaka huu 2025. Number 4, wanapinga utekaji nyara. Katika siku za hivi majuzi tumeweza kushuhudia mambo ya utekaji nyara, watu wakipiga makelele hapa na pale katika mitandao. Jeshi la polisi linatoa ripoti na kusema ya kwamba huyo mtu aliweza kuchukuliwa na kuandikisha ripoti baada ya kuchochea ama kuhusika katika uchochezi. Kwa hivyo kuna yale ambayo yanaendelea haswa kuhusiana na utekaji nyara katika taifa la Tanzania. Ndio maana Watanzania hawa wakajitokeza na kujumuika pamoja katika ofisi za ubalozi wa Tanzania Washington DC na kupinga haya yote, huku wakiandamana wakisema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, lazima mambo ya utekaji nyara ufikishwe mwisho katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba maandamano yamepangwa na vijana wa Gen Z na Watanzania wazalendo katika taifa la Tanzania kufanyika siku ya kuadhimisha miaka 64 tangu taifa la Tanzania kujinyakulia uhuru, kwa sababu Tanzania iliweza kujinyakulia uhuru mwaka 1961, wangesherehekea siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu, lakini Samia Suluhu Hassan akafutilia mbali zile sherehe na kuandikwa katika rekodi za historia kwamba yeye ni rais wa kwanza kufutilia mbali sherehe hizo kwa sababu alisema ni wastage of resources. Ni siku ambayo vijana wa Gen Z na baadhi ya wazalendo Tanzania waliweza kuitenga na kusema ya kwamba lazima wataandamana ili kudai haki, na haki hii ambayo wanadai ni katiba mpya. Haki hii ambayo wanadai ni tume mpya ya uchaguzi. Haki hii ambayo wanadai ni kukomesha mauaji. Haki hii ambayo wanadai ni utekaji nyara kupingwa na masuala mengine muhimu katika taifa la Tanzania. Haki ambayo wanadai ni uchaguzi mpya ukaweze kuandaliwa. Haki ambayo wanadai ni kusema baadhi ya viongozi sio halali ambao wako wameshikilia katika ofisi mbalimbali, ziwe zile za ubunge, diwani na urais. Kwa hivyo tutasubiri tuone ikiwa maandamano haya yatafanyika katika taifa la Tanzania licha ya polisi kupinga maandamano hayo na kusema ya kwamba yamepigwa marufuku katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba Umoja wa Mataifa nao umeweza kuomba usimamizi wa serikali Tanzania kuondoa marufuku hiyo kwa sababu ni watu ambao wanaenda kujieleza kupitia yale ambayo wanataka, ila tu yawe ya amani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kujulisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa. Ikiwa hauja subscribe na kumembeleza, uweze kusubscribe na sambaza hii link kuelekea moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.